A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Leo siku ya nne katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na tunaendelea kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu na saumu yetu na vile vile na vikao vyetu vya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukiendelea na masaili ya fiqhi kama kawaida yetu, ni kwamba jana tulizungumzia kuhusu nia ya saumu na leo tutazungumzia kuhusu muftirat, yani vitu ambavyo vinavyosababisha saumu kuvunjika. Vitu ambavyo vinavyovunja saumu ya mtu ni vitu 10. Vitu 10 hivi ikiwa utavitekeleza au utavitenda, saumu yako itakuwa imevunjika na utalazimika kuilipa katika siku nyingine, na huenda ikawa utasababisha au kutenda kwako huko kutasababisha wewe kulazimika kulipa kafara. Yani kuna mambo ambayo ndio yanaitwa kafara ambayo utalazimika kuyatekeleza ikiwa saumu yako itavunjika. Mambo 10 haya ni kwanza kabisa ni kula, na pili kunywa. Kula na kunywa ni vitu viwili ambavyo vinavunja saumu na ni vitu ambavyo mtu anapofanya katika hali ya saumu, saumu yake itakuwa imevunjika. Sasa tukielezea zaidi kuhusu kula na kunywa, ni kwamba ni kitu gani mtu anapokula kitakuwa kimevunja saumu au kunywa kitakuwa kimevunja saumu. Kitu chochote kile ukiwa utakila, kiwe ni chenye kulika au ni kitu kisicholika, au kitu ambacho ni chenye kunyweka, yani kunywewa, na kitu ambacho sio chenye kunywewa kikawaida kama vile mafuta ya taa na kitu chochote kingine, kinavunja saumu. Kwa hivyo chochote kile kuingiza mdomoni kinavunja saumu. Pili, njia yoyote ile ya kuingizia, iwe ni njia ya kawaida, inasababisha saumu kuvunja saumu, yani kufanya kitendo kile kitavunja saumu ikiwa utaingizia kwa njia ya kawaida, yani mdomo, ukawa utakula kupitia mdomoni au kupitia njia isiyokuwa ya mdomo, yani kwa mfano ukakata sehemu kwenye kiungo chako, kwenye tumbo, kwenye kifua, kwenye koo, ikawa chakula kile au maji yale yanaingia kwenye tumbo. Vile vile miongoni mwa mambo ambayo yanasababisha kuvunja saumu ni kwamba chakula kile au kinywaji kile kiwe kitaingia mpaka kufika kwenye koo, yani kwa maana kwamba ikiwa chakula au kinywaji utakula au utaweka mdomoni na hakikakosa kuingia mpaka kwenye koo, hakitakuwa kimevunja saumu. Sharti muhimu ni kwamba kitu kile kiwe kitaingia na kitafika kwenye koo. Kikifika kwenye koo, basi saumu yako itakuwa imevunjika. Kwa hivyo basi ni kwamba mtu ikiwa yeye ni mpishi, anapikia watoto kama ni mwanamke, au anapika kwenye hoteli kuwapikia watu, Hamna tatizo ikiwa atachukua chakula kidogo au supu kwa mfano na akatia mdomoni kwenye ulimi wake ili kuangalia kama chakula kile kina ladha au hakina ladha inayofaa. Sasa akifanya vile saumu yake itakuwa haijavunjika ikiwa hataingiza mpaka ndani kwenye koo. Kinachovunja saumu ni kuingiza mpaka kwenye koo na kikawa kimeteremka au kikafika. Almuhimu ni kwamba kimefika kwenye koo. Ama kama vile mtu anapokuwa anasukutua maji kwa mfano, ama kama unatawadha ukawa unatawadha na maji yale yakawa yanaingia mpaka kwenye koo, saumu yako itakuwa imevunjika. Lakini ikiwa basi maji yale yatabaki mdomoni tu, hamna tatizo. Au kama vile unavyopiga mswaki ukawa unatumia dawa au dawa ya meno, au labda ukawa unatumia maji yale yakawa yako kwenye mdomo, kitu kama hiki hakivunji saumu kwa sababu hayaingii maji yale mpaka kwenye koo. Lakini ikiwa utakosea na ukawapuuza, ukawa maji yameingia mpaka ndani au chakula kile kikawa kitaingia mpaka ndani ya koo, saumu yako itakuwa imevunjika. Sharti lingine ni kwamba uwe umefanya kwa kukusudia. Ikiwa hukufanya kwa kukusudia, saumu yako haitavunjika. Ikiwa kwa bahati mbaya waweza kuwa umejisahau ya kwamba uko katika hali ya saumu, kama mara nyingi siku ya kwanza watu wengi huwa bado hawajapatwa na ile hisia ya kwamba yuko katika hali ya saumu, basi utamkuta labda kwa bahati mbaya amepatwa na kiu, akachukua maji akanywa akamaliza, alafu kisha baadaye ndo akakumbuka ya kwamba kumbe nilikuwa nimefunga saumu. Au akala chakula kafika mahala akakumbuka kweli, nilikuwa nimefunga saumu. Basi pale atafaa kufanya nini? Atakapokumbuka kile ambacho kiko mdomoni asikimeze, kama ni maji pia ayatoe mdomoni na kuyatema, na chakula pia vile vile akitoe kile ambacho kiko mdomoni na asukutue mdomo wake, kusibaki chembe za chakula kwenye mdomo ili kisije kikawa kikashuka mpaka kwenye koo. Akiwa katika hali hii, ikiwa nini amesahau, saumu yake itakuwa haijavunjika. Hayo ndiyo masala ambayo leo tumechagua tuzungumzie, ya masala ya kifikihi.